Nchi yetu tunakwenda vizuri, hatuna matukio makubwa sana. Hapa katikati tumepata shida kidogo, kuna baadhi ya watu waliachiwa, wametikisa kidogo nchi yetu, lakini tunawashughulikia vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Lakini tujitahidi sana, jambo kubwa ambalo wanasema, ukizaa mtoto wako jaribu kumlea vizuri asiwe mhalifu. Ukizaa mtoto akawa mhalifu ni kero kwa Tanzania, halafu ni aibu kwako. Lakini jitahidi uzae watoto unaoweza kuwasomesha shule. Unazaa watoto wengi, alafu unafanyaje? Nasema alafu inakuwa ni kero kwa Tanzania wenzako, sawa sawa. Alafu mtoto wako baadaye anachomwa moto, ulimzaa wa nini? Tujitahidi sana kuwa na watoto wachache, tuwalee watoto wazuri, tuwasomeshe watoto, wasaidie Watanzania, wasije wakawa kero kwa Watanzania. Mmenipata ndugu zangu? Mmenipata vizuri? Lakini la pili niseme, najua kuna wengine wana ndugu zao majambazi hapa. Wapeni salamu. Kama umeacha kuishi maisha ya kawaida tukakumbana, ukatangulia mbele ya haki, usimlaumu Kamanda Sirro. Sawa sawa? Umeataka mwenye. Ndio maana niliwaambia wakina mama, mama mtunze mwanao, sio? Kama usipomtunza mwanao, sisi tutamtunza. Najua kituo kilikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kilikuwa ni kituo ambacho kilikuwa ni chakavu. Lakini toka alipokuja superintendent, sasa sina superintendent Mdoe, imefanya mabadiliko makubwa sana. Lakini chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza na kuwashukuru wadau ambao wamekusupport. Najua hii fedha ikutoka mfukoni mwako, ni wadau wetu wale welevu wanaopenda jeshi la polisi, wametusaidia kujenga kituo kizuri cha kisasa. Lakini kikubwa zaidi, ofisi sasa ni nzuri, na naamini watendaji wa CCID, traffic in charge na askari kwa jumla watafanya kazi vizuri, kwa sababu ukiangalia hata tunakuwa na ukumbi wa namna hii ni jambo jema sana. Kwa hiyo ma-OCD wote nchini nitaangalia namna gani naweza kuwaleta baadhi ya ma-OCD wakaja kujifunza kutoka kwako.